Mzuri. Mimi bwana ninamiliki magari 6, nakula kushinda waziri. Mzuri. Mimi bwana ninamiliki magari 6, nakula kushinda waziri. Mzuri. Mimi bwana ninamiliki magari 6, nakula kushinda waziri. Huyo ndo mchafu mwizi huyo, ndo anapanga. Huyo ndo mchafu mwizi huyo, ndo anapanga. Huyo ndo mchafu mwizi huyo, ndo anapanga. Ukija ndo nitakupeleka kwa majini. Nakupelekaje najua mimi sasa.
Sasa mimi ndo ninayowaona.
Mimi ndo naona wewe waone bwana, tuacha ya mambo bwana. Wa mal hayatu dunya illa mata'ul ghurur. Dunia si chochote, ni starehe tu za muda mfupi. Mtu anafika mahala anakwambia mwache bwana, yeye atembelee, ana ucha Mungu wake, atembelee ndala ambazo zimetoboka, anafunga kwa pini, mimi naendesha V8 Lexus. Kweli ucha Mungu unafananisha na V8? Wewe kaka kweli unavyoona 400 unafananisha na ucha Mungu, wakati Mungu anasema inna akramakum indallah atqakum, mbora wenu mbele ya Mwenyezi Mungu ni mcha Mungu.
Lexus ya milioni 400
Wewe unatulingishia gari bwana. Unajua haya Ibilisi aliyasema sana haya. Ibilisi wakati anaambiwa jini anaambiwa ataje majina, aliposhindwa Adamu alipotaja, unajua jini akaulizwa, wewe kwa nini hutaki kumsujudia huyu? Akaleta kiburi cha majivuno, ana khairu minhu, mimi bora kuliko huyu. Umeniumba mimi kwa moto na huyu umemuumba kwa udongo, siwezi kusujudia. Yaani kaacha elimu sasa, anakuja kwenye majivuno, mimi nina mwili mzuri, mimi bwana ninamiliki magari 6, nakula kushinda waziri. Unakula kushinda waziri?
Nalala hoteli nzuri.
Nalala hoteli nzuri. Jamani jamani, mtihani huu. Mimi bwana nina gari langu la kifahari. Ndio mwisho sasa unasema wewe baki na uchamungu wako, mimi natembelea V8. Kwa hiyo ina maana yeye ana udharau ule uchamungu. Kiburi ikifika mahala hapa, imefika mahala pakubwa sana. Huwezi kusema kwamba mtu anasema mimi msimamo wangu nitaushika mpaka siku ya Kiyama. Na Mungu anasema wa fawqa kulli dhi ilmin alim, kila kwenye mwenye elimu kuna mwenye elimu zaidi. Wewe ukijiona unajua hapa, basi kuna mtu ambaye anajua zaidi. Usiseme msimamo wangu nitabaki nao. Ukifahamishwa kubali kwamba mimi nimefika hapa.
Sawa sawa. Lakini hapo hapo kwenye majini yeye alitoa mpaka alitoa vielelezo vya kusema kwamba majini wazuri wapo na wanatumika. Akatoa kisa kimoja Zanzibar, kuna mama mmoja miaka ya nyuma alishawahi kupotelewaga na vitu vyake vya thamani vya dhahabu. Yule mama akaendaga kwa shehe mmoja mkubwa sana. Akaenda kumwambia, bwana, mimi nimepotelewa na vitu vyangu vya thamani ndani na ninaishi mwenyewe, mlango haujavunjwa wala hujafanya chochote. Yule shehe akamwambia, basi hilo swala niachie mimi. Alichokifanya yule shehe akaandika, kuna baadhi ya vitu aliviandika kwenye kikaratasi, akamwambia nenda kwenye daraja fulani huko kwa Zanzibar, utakutana na mtu, huyo mtu mpatie hichi kikaratasi, usiongee naye chochote wala usigeuke nyuma, ukishampa nenda zako. Na kweli mama alifanya hivyo, alipofika akakutana kweli na mwanaume mzuri, akampa ile karatasi akaondoka zake. Baada ya hapo anafika tu nyumbani anakuta vile vitu vimerudi. Alipoenda kumuuliza yule shehe akamwambia kwamba hivyo vitu vilichukuliwa na jini na yule niliyemtuma ndio jini wao mkuu. Yaani yule shehe alimtumia jini kumtuma kurudisha vile vitu. Maana anatumia hicho kielezo kwamba hivyo visa vipo na vya kweli kwamba majini wanatumika.
Sasa hapo ndo wametumika kwa sababu ya maslahi au wametumika kwa sababu ya nini? Yaani wewe unavyoona hapo ndo wametumika kwa sababu ya kukuletea wewe hela.
Ndio sijaelewa hapo.
Yaani iko kisa kama yeye kwanza mimi siamini iko kisa, lakini tuseme yeye ndio anakijua iko kisa kwamba yule jini kaiba, si ndio jini mbovu huyo tunasema? Huyo ndo mchafu mwizi huyo, ndo anapanda kwenye vichwa vya watu huyo, anawafanyisha watu huyo kuwaingilia usiku huyo, huyo ndo jini mahaba, ndo wao tunaosema wezi wa jini machafu.
Usiku huyo.
Sawa. Na mimi nimekuambia ulimwengu wa kijini wapo waliowema, tukatai. Sisi tunachokataa wewe kuwatumikisha. Sijui unanielewa?
Nakuelewa.
Unaona ile swali lako umeelewa vizuri?
Nimeelewa vizuri.
Tunachopinga sisi si kwamba hawapo. Wapo, ila wewe huna mamlaka ya kuwatumikisha.
Kuwatumikia. Sawa, nakuelewa.
Unaelewa? Ikiwa kama huyu anasema kaibiwa, ukaandika barua ikaenda kwa yule jini akarudisha vitu, hujawatumikisha bado, umeenda kudai nini? Haki yako, si ndio hicho?
Haki.
Kwani kinachoshindwa kueleweka wapi jamani?
Sawa sawa.
Sasa hii kweli ndio unatoa ufafanuzi kwamba kwenda hadithi hii basi kisa hiki kinafaa sisi kuwatumia majini kwa kisa hiki, kweli kinaingia akilini? Kwa kuingia akilini havipo kabisa.
Kwa vitu havipo kabisa.
Kaule kaenda kudai kama anavyosema, kaenda kudai haki yake kapewa. Je, kawatumikisha kama unavyosema wewe unavyowatumikisha, kawatumikisha?
Mtihani.
Mtihani huo, turudini kwa Mungu jamani, dunia hii.
Habari nzito.
Habari nzito sana hizo. Mtu anatamba kabisa. Kuna moja niliwahi kuiona ile, yule mwingine si ndio anaitwa Suleiman Mbogo ndugu yangu. Subhanallah. Yeye ndio anasema kaongea na jini na simu. Yaani jini Anakurafu hiyo line ya simu hiyo jini sijui kasajili jina gani na kitambulisho cha NIDA kapata wapi sijui.
Anasema kila siku anakutana nao.
Yaani vitu vingine ukawa unacheka na jina la line ya simu, ana kitambulisho cha NIDA.
Mtihani sana.
Tumepishana naye cha ng'ombe sijui taifa sijui wapi kapata kitambulisho cha NIDA. Na kasajili line na bwana Mbogo anampigia lo vipi? Bwana, mambo mengine waambie watoto wadogo bwana. Sisi tuko na mambo kama hivyo.
Wamuogope Mungu kwa kweli.
Tumuogope Mungu sana. Tukiamua kutafuta hela basi tutafute hela kwa njia ya halali. Tusitafute hela kwa njia ya kuwapeleka Waislamu katika tobo la ushirikina. Unajua ushirikina mwingi sana sasa hivi.
Naam.
Ukiwahalalishia Waislamu eti kipande hiki, wallahi ndio ushirikina utakuwa mkubwa zaidi ya mkubwa sana.
Maana ndo wanaamini sana kwenye hayo maeneo.
Ndio maana nikakuuliza wewe ukija kwangu nataka tiba, nikwambie majini na mimi akutibie nani?
Jini hilo.
Ndio basi mimi nao. Unaona mchezo? Mimi nao sasa.
No.
Na maana najitangaza na miliki. Kwa hiyo utakuja mimi kama na shida ya majini si wapo pale bwana.
Niende kachukue jini langu la 3,000.
Haya, nenda sasa akamwambie bwana mimi nimekuja sasa nataka huyo jini nionyeshe anitibie. Kwanza mwanadamu ana elimu kushinda jini kaka.
Acha bwana.
Nikupe.
Nipe vitu.
Adamu alayhi salam, wakati Mungu anasema wa'allama Adam al-asmaa kullaha, Mungu alimfundisha Adam majina ya vitu vyote. Adam kafundishwa umpera, umkaratusi, umpapai, kitu gani. Thumma aradhahum ala almalaika, kisha akaweka wazi kwa malaika, niambieni majina ya vitu kama nyinyi mnasema kweli, niambieni. Malaika wakasema hatuna elimu isipokuwa katika jambo ambalo umetufundisha.
Sawa.
Malaika walishindwa kutaja vile vitu pale. Adam lakini kafanyaje?
Kataja.
Sasa jini na mwanadamu nani ana elimu?
Mwanadamu.
Jamani, jamani, someni jamani. Sasa wewe kama huyu mwanadamu wewe, kwa nini unaenda kumtumikia ambaye hana elimu kwako?
Vitu ambavyo hatavingia akilini.
Sasa acha hiyo kiti cha Suleiman kile. Suleiman ndio anasema alikuwa anafuga majini, wao ndio wanasema hivyo.
Naam.
Kiti cha Suleiman alipokaa Suleiman pale na watu wake, alafu Hudi Hudi alipokuja akamwambia nimetoka huko na habari wewe Suleiman una mimi nimewakuta watu huko, mwanamke anamiliki watu, ana kila kitu lakini anasujudia jua. Suleiman akasema pelekeni barua. Ikapelekwa barua, mfalme akarudisha mali. Suleiman akasema unanidanganya kwa vimali vyako. Suleiman akakaa na kundi lake la majini la wanadamu, akasema nani ataniletea kile kiti kabla yule dada hajaja huko? Jini mmoja akasimama akajitamba, mimi nitakuletea kabla hujamaliza mkutano wako, kiti kipo hapa. Akainuka mtu mmoja mwanadamu mwenye elimu akasema mimi nitakuletea kiti kabla jicho lako halijafanya papa.
Kabla halijapepesuka papa.
Alifanya hivi, kiti iko hapa. Nani bingwa?
Mwanadamu.
Sasa uko unategemea majini.
Sio mtihani.
Mimi nakupa vitu wewe usosheke. Kwa nini huyu bingwa huyu mwanadamu bingwa anakileta kile, na hiyo mpaka leo dunia haijafikia.
Tali.
Yaani zama za Suleiman dunia mpaka leo haijafika vitu alivyokuwa navyo. Hizi tali kwa Suleiman zilikuwepo. Yule mfalme Malkia Balkisu wakati anakuja anaingia katika ghorofa la Suleiman, akavua nguo yake anaweka juu pale, aliona kama maji pale.
Alijua maji.
Suleiman akamwambia wewe usitukalie uchi wewe.
Tiles zilikuwepo zama zake.
Hizo tiles hizo Unaangalia sasa hivi soft copy hii inayofanyika sasa hivi, lakini hard copy mpaka leo dunia haijajua kwamba yani kama gari ilikuwa Marekani. Sasa hivi sina soft copy, mkiamua kuandika barua Marekani tunafanya papa papa, sekunde zishaenda.
Ishaenda.
Sasa wakati wa Suleiman kiti kilitoka nchi fulani sekunde tukikafika hapa. Leo unaweza kutoka gari Marekani sekunde ikafika hapa.
Wapi? Miezi miwili kwenye
Dunia haijafika huko. Lakini wakati wa Suleiman ya mambo yapo, dunia sasa hivi haijafika.
Yaani kabla hata hujafumba
Kiti iko hapo. Jini ikasema wewe mpaka umalize kikao chako nitakuwa nishaleta kiti. Yule mwenye elimu mwanadamu akamwambia fumba tu papa, kiti iko hapo. Sasa nani bora?
bora mwanadamu.
Na ukisema katika maumbile, laqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim, sisi tumeumbwa katika maumbile yaliyokuwa bora. Ukisema karama, walaqad karramna bani adam, Mungu anasema tumemkirimu sana mwanadamu. Wewe unamtegemeaje je?
Kwa mwanadamu ni bora kuliko jini.
Asante sana, bora zaidi ya bora bora, kwa sababu yeye ndio kiongozi katika dunia.
Sawa sawa.
Kumekuwa kuna changamoto kubwa sana katika Maeneo ya watu wanaoishi pwani pwani, hususan katika hii mikoa ya pwani, watoto wengi wamekuwa wanakwambia wana maruani, wana majini kichwani, na anatokea mashehe wanawafanyia dua ili kupata kuwatoa wale majini.
Tumali.
Kwa upande wako wewe kama shehe, wanakwambia mwingine amejaribu karibia mashehe wangapi, wanne au watano, hawajafanikiwa kutatua lile tatizo la mtoto kuhusu majini au kwa jina lingine washazoea maruani kichwani au wanaongea na kiti.
Ndiyo.
Wewe kama shehe, tuambie ni kipi cha kufanya au namna gani ya kufanya ili kuwasaidia watu wenye matatizo kama haya.
Asante sana. Cha kwanza kabisa, baharini ndio mahala ambapo majini wanapenda sana kucheza.
Ndio.
Sawa? Na majini wapo ambao wakorofi ambao ni mashetani. Kama vile unaona wanadamu majambazi, matapeli na wao wapo. Sasa wale wanaweza wakaingia watoto. Aidha yule mtoto kaenda mahala kujisaidia mahala ambapo wanakaa mashetani, aidha zimetupwa takataka, maji machafu mahala ambapo wanakaa mashetani, aidha ameingia tu kwa sababu ya hila yake ya kufanya ufisadi wake.
Naam.
Kwa hiyo mtoto kweli unamkuta shuleni anadondoka, unakuta mtoto akikaa mwezi anadondoka, mara akapiga kelele ovyo. Sio huyo tu, unakuta kuna baadhi ya wanawake usiku wanaingiliwa na wanaume, akiamka asubuhi anakuta kashajichafua. Unamkuta mwanamume hatamani mwanamke na mwanamke hatamani mwanamume. Yaani mtu mume akiwepo mbali anampenda, akifika karibu anamchukia. Hiyo ndoa haiwezi kuwa salama, kwa sababu Mungu anasema mashetani wanafarikisha ndoa. Nini cha kufanya sasa? Ukiona dalili hizo, hakuna kitu bora sana kama mtu kumsomea Qur'ani.
Qur'ani tu.
Kabisa kabisa. Cha kwanza, yule mtu anatakiwa, wewe mwenyewe msomaji wa hiyo ruqya unaitaka kumtoa mtu, shida yako unaijua. Yaani shida mimi nataka nikamsomee mtu ruqya, mimi mwenyewe mchafu.
Tatizo hilo.
Mzinifu mimi, mwizi mimi, tapeli mimi, kila kitu kinakifanya kibaya. Na tofauti gani na yule jini aliyomuingia yule mtoto?
Hamna tofauti.
Sasa mimi nitaweza kumtoa rafiki yangu?
Huwezi.
Kwa sababu wewe mwenyewe una machafu, unamtoaje?
Huwezi.
Ndio maana kuna sifa zile ambazo mtu anatakiwa aweze kuwatoa wadudu wachafu, kuna sifa awe nazo. Mcha Mungu, anajua kusoma, ye mambo machafu kaepukana nayo. Anafika mahala unaweza kwenda kwa shehe, yule mtoto akaletwa mwenye shetani, ukimwangalia sura tu hivi mtoto anaanza kulia, shetani anaanza kulia mwenyewe, unanichoma, umenileta kunichoma, anajua nini? Huyu mtu kuna vitu kahifadhi, na afu mcha Mungu anaweza kumnyoshea kidole.
Sawa sawa.
Kwa mfano haya tukurusiu, sura bora sana kwa kuondoa mashetani.
Ukichapa hiyo anatimua mbio.
Chapa sana, Allahu la ilaha illa huwal hayyul. Yeye soma mawili, ataacha kichwa au shetani yule ataungua moja kwa moja. Mimi kuna siku hapa ni story ya kweli kabisa, miaka kama 6 nyuma hivi, watoto wanasoma soma shule hawa. Soma soma shule, wakawa wameenda kucheza mpira sehemu. Walipoenda kucheza mpira wakapigana na shetani huko. Sio ilikuwaje, yule goalkeeper wao akapigwa na shetani. Wakaja wakatafuta mashehe hapa wakafanyia dua, ikawa ola kabisa. Sasa siku moja nimekaa, kuna dogo mmoja alikuwa anakaa relini. Pindi akapita shehe, bwana mimi nina shida. Akamwambia una shida gani? Akaniambia mimi shida yangu bwana, kuna ndugu yetu mmoja tumeenda kucheza mpira huko, basi amepandisha mashetani, tushaenda kwa mganga, anaambiwa asipake mafuta mazuri. Hii itawezekana vipi shehe? Nikamwambia yuko wapi? Wakaniambia yuko Tandale. Nikamwambia basi Jumamosi njooni nyote wanafunzi kama 10, 11 njooni. Wale watoto walichokifanya wakaja hapa nyumbani kwangu na chakula chao. Nikamwambia huyu mnamtibia wenyewe wala sio mimi. Kachukueni udhu, wakachukua udhu wale, swalini raka mbili, wakaswali raka mbili, soma ya tukurusiu, maana lazima uweke kinga. Atukurusiu utaipiga juu, atukurusiu utaipiga chini, atukurusiu utapiga kushoto, atukurusiu utapiga kulia. Naweza kutoka akaingia kwako yule kama una kinga. Kuna mtu kasha kumaanisha majina anataka kutoa mtu kwamba nikitoka humu naingia kwako. Sheikh akamwambia ingia dakika 5 mwenyewe. Yaani shetani katoka koja kwake. Lazima ufanye vile vitu kwa udhu nini. Basi nikamwambia sasa huyu mtachofanya, semeni la ilaha illallah, la ilaha illa, wakamzunguka pale la ilaha illa, la ilaha. Walizisoma, yule mtu akaanza kupiga kelele, nikamwambia mshikeni kwa nguvu. Alipiga kelele na kufa. Na Mungu akamwambia someni, maza pu ndo kadondoka chini.
Kashasepa.